Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana siku ya leo muda kama huu kwa ajili ya muendelezo wa ibada yetu ya kumuomba yeye Allah Tabaraka wa Taala. Ibada ya kuomba ni ibada kubwa kwa sababu ni mukabilu lishirki. Kuomba ni kinyume na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukifunga milango ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala utafungua milango ya kumuomba asiyekuwa Allah. Ndiyo maana tunasema adduau muqabilu lishirki, dua kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kinyume na kumshirikisha Allah, kwa sababu usipomuomba Allah utamuomba asiyekuwa Allah na utakuwa umetumbukia katika shirki. Na shirki ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa ambapo akiyafanya yoyote madhambi hayo humwangamiza. Tena maangamio hayo anayapata hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Kwa hiyo vituo kama hivi vilivyoandaliwa kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vituo muhimu sana, kwa sababu vinawaepusha watu kutumbukia katika shirki. Na mara nyingi katika vituo vyetu dua tunazozifanya ni dua tiba. Ndio maana utaona unaagizwa sukari, unaagizwa aina saba ya nafaka zinazotea juu, unaagizwa hiki na kile. Maana ya kuagizwa vitu hivi sio kuviomba hivyo vitu au kuvitegemea au kuitakidi kwamba vina mchango, vina msaada katika maombi yako, isipokuwa inajuzu kukifanyia dua kitu na ukaenda kukitumia na ikawa ni sababu ya wewe kupata shifaa, kupata ponyo.
Kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipousomea mchanga wakati kazungukwa na Makuraishi na yeye yumo ndani, hajui afanye nini. Allah akampa ilham achukue mchanga ausomee, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akafanya hivyo, wale mabwana wakalala, Mtume akapita hawamuoni, kasomea mchanga. Hii haikumaanisha kwamba Mtume alikuwa anauomba ule mchanga au alikuwa anautegemea ule mchanga, isipokuwa tegemeo lake lilikuwa kwa Allah tabaraka wa taala, isipokuwa yeye mwenyewe Allah subhanahu wa taala ana siri anazozijua alizoziweka kwenye malighafi ya mchanga. Lakini tukio jingine ni pale Mtume alipokuwa katika vita vya Badri. Waislamu walikuwa 313, makafiri walikuwa 1000. Kwa hesabu ya haraka haraka, hawa Waislamu 313 lazima washindwe na hawa watu 1000. Lakini Mtume alifanya nini katika vita hivi? Alichukua mchanga akatamka maneno, kisha ule mchanga akaurusha upande wa wale makafiri. We tazama, mchanga ulikuwa ni kiganja kimoja tu cha mkono hivi, lakini ule mchanga uliwaenea wote 1000. Wapo ambao mchanga uliwaingia kwenye macho na wengine mchanga uliwaingia kwenye pua zao, midomo yao, wakadhoofika sana. Walipodhoofika wakapigwa na watu 313 na ili hali wao wako 1000. Mtume alifanya nini? Alichukua ule mchanga kisha akatamka maneno ndio akaurusha. Hakuwa anautegemea ule mchanga wala hakuwa anauomba ule mchanga, bali ule mchanga aliusomea, lakini kisomo chenyewe kikiambatana na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana hata aliposhinda hivyo vita, Mwenyezi Mungu alimwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukutupa ya Muhammad ule mchanga, pale ulipoutupa Mungu ndiye aliyetupa. Yaani ule mchanga uliwafika wale makafiri kwa msaada wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Tazama, kwa sababu alitupa akiwa anatawakkul ala Allah, akiwa anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapoyasomea maji, tukasomea aina saba ya nafaka zinazotea juu, haimaanishi kwamba sisi tunaziomba zile nafaka au tunazitegemea zile nafaka. Hii ni dua tiba. Tunafanya dua lakini vile vile tunatibiana. Ni kama vile dawa tu ambazo ni halali, hazina uharamu ndani yake, umeziandaa vizuri kisha ukazifanyia kisomo. Ina maana unatafuta baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatafuta ponyo kutoka kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ndiyo maana unafanya kuziombea dua, unafanya kuzisomea. Kwa Jumapili kama ya leo huwa tunaagiza watu waje na aina saba ya zile nafaka zinazootea juu. Tunafanya dua maalum kwa ajili ya kuzisomea, kisha tunapeana maelekezo unakwendaje kuzitumia. Jambo hili ni jaiz fi dini, linajuzu katika dini na wala hakuna mamnuu ndani yake, hakuna marufuku. Lakini pamoja na kwamba siku ya Jumapili kama hii tunazo dua za kawaida, lakini pia huwa tunazo zile dua kubwa. Kwa mfano, mbele yetu Tuna ile dua ya Jaljalut Tariqatul Kubra, dua ya Jaljaluti kwa njia kubwa, na tumekuwa tukiitangaza redioni takriban hivi sasa inakwenda wiki ya pili, na ndivyo tunavyofanya kwenye dua kubwa. Huwa tunawapa watu nafasi ya kujiandaa kuhudhuria katika ile dua. Hii ni dua kubwa sana, sio dua ya nusu saa au ya lisali moja. Dua hii inaweza ikachukua takriban masaa mawili. Ni dua ndefu sana, na dua kama hizi ndizo zinazompendeza na kumfurahisha Allah, kwa sababu Allah ametutaka tumtaje dhikran kathira, tumtaje utajo mwingi. Tena akasema wasabbihuhu bukratan wa asila. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda tumtaje utajo mwingi, hivyo hivyo dua za muda mrefu zina ubora mkubwa na zina majibu ya haraka katika kutatua changamoto za kimaisha. Kwa hiyo ni dua ambayo inaweza ikachukua takriban masaa mawili. Tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tunambembeleza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili apate kutatua changamoto zinazotusibu katika miili yetu na maisha yetu kwa ujumla. Na dua hii tunataraji kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili kama leo. Watu wataanza kufika hapa saa 1 kamili asubuhi, kwa sababu zoezi linakwenda kukoma saa 7 mchana. Lakini dua hii ina maandalizi, na maandalizi yenyewe si kitu kingine, kila mmoja anatakiwa apate kibali, kwa sababu dua hii itaambatana na jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Na kila siku tumekuwa tunaeleza, tunapozungumza jamvi, mtu asije akadhani ni lile jamvi alilokuwa akikalia Nabiullahi Suleiman, asije akadhani hivyo. Tunaposema jamvi jeupe la Nabii Suleiman ni kitambaa cheupe, takriban yawezekana ikawa ni mita 4 au 5 hivi, lakini kitambaa hicho cheupe kimeandikwa Khatam Suleiman ibn Daud alayhi assalam, kimeandikwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullahi Suleiman. Na haya majina kwa idadi yako 7, na yametengenezewa jedwali ambalo kitaalamu linaitwa wafqul musabba. Ni jedwali lenye vyumba 7. Kila jina moja la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hayo majina 7 limekaa kwenye jedwali. Kwa hiyo huu unaitwa ni wafqu. Sasa majedwali kadhalika upande wa kushoto yameandikwa mwanzo mpaka mwisho majina 7 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio yanaitwa ni Khatam Suleiman ibn Daudi, ni pete ya Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi. Na majina haya 7 wanawazuoni wanatuambia ndio aliokuwa akiyatumia Nabii Suleiman kuutumikisha upepo, ndio alikuwa akiyatumia kuwatumikisha majini, binadamu, wanyama, ndege na kadhalika. Alikuwa akivitumikisha vitu hivi kwa siri inayopatikana kwenye haya majina 7, ambayo haya majina 7 ndiyo majina ya Allah na ndiyo sifa za Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuambia akasema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha.
Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Na kuna staili nyingi tu ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu dua zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna fiilia na kuna kaulia. Kuna dua za kivitendo na kuna dua za kimaneno. Dua za kimaneno ni kama vile mimi ninatamka maneno kisha nyinyi mnaitikia amin. Hii inaitwa kaulia, ni dua za kimaneno. Mimi nasoma hapa kwa kutumia mdomo wangu, nyinyi munaitikia amin. Lakini dua za kivitendo ni kama vile kutumia dawa, iwe ni dawa ya kunywa, iwe ni dawa ya kuoga, iwe ni dawa ya kujifukiza, iwe ni dawa ya kujipaka. Hii inaitwa ni dua ya kivitendo. Kwa nini? Kwa sababu unapotumia dawa, itikadi yako wewe sio kwamba dawa inaponyesha, isipokuwa dawa ni sababu minal asbabi, ni sababu miongoni mwa sababu zitakazokufanya wewe upone au kufanikiwa. Lakini mwenye kuponyesha na mwenye kutatua changamoto za matatizo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua za kivitendo ni pale unapotumia dawa, iwe ni dawa ya kunywa, iwe ni dawa ya kuoga, iwe ni dawa ya kujifukiza, iwe ni dawa ya kujipaka, wewe unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kimatendo. Sasa tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024 tutafanya aina zote mbili za dua, fiilia wa kaulia, za kivitendo na za kimaneno. Yaani watu mtasomewa dua kwa maneno yanayotoka kinywani na nyinyi mutaitikia amin kwa vinywa vyenu, lakini hapo hapo mtakuwa mnapita, mnafanya kitendo cha kupita kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Sababu ya maandishi kuandikwa pembeni, kulia na kushoto, hapa katikati pakaachwa hivi hivi, hiyo ndio nafasi ya wewe kupita. Khatam Suleiman ibn Daudi haikuandikwa katikati kwa sababu haitakiwi kukanyagwa, kwa sababu yale ni majina matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale katikati kuna majina yatakayoandikwa, ambapo sasa mnaruhusiwa kuyakanyaga hayo majina. Katikati kutaandikwa nini? Kutaandikwa majina ya majini pamoja na mataifa yao na makabila yao na sifa zao. Hawa majini wana majina, wana mataifa kama ilivyo kwa binadamu, wana makabila kama ilivyo kwa binadamu, lakini pia wanazo sifa kama ambavyo binadamu wana sifa. Na kwa nini tunaamua kuyaandika majina yao, mataifa yao, makabila yao na sifa zao? Kwa sababu mchawi wa kibinadamu hawezi kukuroga wewe, iwe ni uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako, au ule uchawi unaokwenda kuharibu uchumi wako, au ule uchawi utakaoharibu biashara yako, au ule uchawi unaoharibu ndoa yako na kazi yako. Mchawi anapotaka kukuroga uchawi wa aina hii, lazima atumie nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini, ambao wana majina yao, wana mataifa yao, wana makabila yao na wana sifa zao. Ndio maana unaona tunaandika majina yao hapa katikati, yaani wale wanawekwa katikati na Khatam Suleimani ibn Daudi. Na Khatam Suleimani ibn Daudi miongoni mwa sifa zake ni kama vile sumaku, ina uwezo mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kumvuta shaitani wa kijini ambaye jina lake limeandikwa pale, hata kama yuko wapi.
na kumleta pale. Ikiwa alihusika kuzalisha nuksi, ataangamizwa yeye na nuksi zake. Ikiwa alihusika kuingiza maradhi katika mwili wako, ataangamizwa yeye na ule uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako. Ikiwa alihusika kutia kiza katika mwili wako na kuondosha nuru na kukupotezea mvuto, basi ule uchawi utateketezwa na yeye ataangamizwa, na nuru ya mwili wako na mvuto utarejea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Khatam Suleiman ibn Daudi lazima imvute, maadhali jina lake liko pale na taifa lake liko pale, kabila lake liko pale, lakini pia sifa zake zimeandikwa pale. Ndio maana tunasema hawa mashaitani wa kijini wapo ambao atayaruna baina samai wal ardi, wana sifa ya kuruka baina ya mbingu na ardhi. Wao sifa yao ni kupaa, na wanga wengi huwatumia hawa kupaa kwa ajili ya kwenda kuwanga. Wanawatumia hawa jini ambaye ni tayara, ni kama vile yani ni jini mwenye umbile la ndege. Hawa ndio wale ambao yatiruna baina samai wal ardi, sifa yao ni kuruka baina ya mbingu na ardhi. Na mara nyingi mtu ambaye ana miguso ya jini wa aina hii akilala, ndoto zinazomwijia ni kuota anapaa, yani kama vile mtu mwenye mabawa. Kumbe tayari ana mguso wa jini anayeitwa tayara. Sifa za majini hawa, yatiruna baina samai wal ardhi, ni kuruka baina ya mbingu na ardhi, sifa za majini. Lakini wapo majini ambao ni thuuban, wana sifa ya nyoka. Na mara nyingi mtu ambaye ana mguso wa jini mwenye sifa ya nyoka, ndoto zitakazokuwa zinamwijia ni kuota majoka yanamkimbiza, yanamng'ata, yamemviringa katika mwili wake, ndoto za majoka. Huyu ana jini ambaye sifa yake ni thuuban. Lakini pia wapo majini ambao yatahawaluna min hayatihim ila al-usud, wanajibadilisha kutoka katika maumbile yao wanakuwa ni mfano wa umbile la simba. Sasa mtu ambaye ana mguso wa jini mwenye kujibadilisha kutoka katika umbile lake kwenda katika umbile la simba, mara nyingi akilala atakuwa anaota anakimbizwa na simba au anatafunwa na simba. Sifa za majini hizi. Na ndio maana kwenye jamvi lile tutaandika majina yao, makabila yao, mataifa yao na sifa zao. Wanawazuoni wameturahisishia majina ya majini, mataifa yao, makabila yao na sifa zao, sisi hatupati shida. Kwa hiyo vitu hivi vinawekwa katikati. Kulia kuna Khatam Suleiman ibn Daud, kushoto kuna Khatam Suleiman ibn Daud. Wewe unapita pale unakanyaga yale majina yao, mataifa yao, makabila yao na sifa zao. Lakini lazima uwe umepata kibali. Kwa nini tunasisitiza kibali? Jamvi hili linatisha, sio kitu cha kawaida. Na linatisha kwa nini? Kwa sababu mashaitani wanaokusumbueni na kutumikisha uchawi katika miili yenu, siku hiyo watapambana sana kutaka kukuzuia wewe kupita, na si ajabu wakakufanyia vitisho. Wapo watu wengine watakata tamaa wakiwa majumbani mwao, hawatotaka kuja kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watatiwa hofu, watatiwa uoga, watatiwa wasiwasi wakiwa majumbani mwao. Lakini pale unapojiandaa kutaka kuja, kunaweza kukatokea mambo mengi sana, vikwazo vingi, mpaka wewe ukaona vile vikwazo ni dharura, ukasema ah, wacha kwanza nishughulike na dharura hii nisiende kule. Kumbe zile dharura zinatengenezwa na mashaitani wa kijini. Na ndio maana tukasema ni vyema watu wapate msaada.
wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msaada wenyewe ni kupata kibali. Hii lugha ya kibali imewashangaza watu wengi. Kibali jamani, ni karatasi iliyoandikwa maneno maalum, na maneno yenyewe ayyadakumullahu bin-nuril a'zam wazadakum qurban min alhadarati sharifati almutahhara. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa kwenye hiyo karatasi ambayo tunaipa jina kuwa ni kibali, na ni kibali hasa. Maana ya maneno ayyadakumullahu bin-nuril a'zam, Mwenyezi Mungu akutieni nguvu kwa nuru takatifu, nuru iliyotukufu. Wazadakum qurban, na akuzidishieni ukaribu, min alhadrati sharifati almutahhara, wa kuhudhuria katika hadhara takatifu. Kupita kwenye lile jamvi ni hadhara takatifu. Sasa unamuomba Allah akutie nguvu, Allah akuzidishie ukaribu. Sasa kibali kama hiki ni muhimu sana. Ukishakipata nenda kakitunze kwenye kabati yako au kwenye sanduku lako la kuwekea nguo au mahala ambapo wewe unaona ni salama, kitunze. Tarehe 4 mwezi wa 8, andaa kipande kidogo cha kitambaa cheupe, kisha ikunje ile karatasi yako vizuri, funga kwenye hicho kitambaa cheupe, funga kwenye mkono wako wa kulia hapa kwenye mfupa panya. Ikiwezekana siku hiyo umeshikilia na dawa yako. Kwa sababu dawa inapopitishwa pale kwenye lile jamvi inapata nafahati kubwa na nyingi, na inakuwa ina uwezo mkubwa wa kwenda kutatua changamoto za kimaisha. Kwa hiyo mkono wako wa kulia unakuwa una kibali, lakini umekamatilia dawa yako. Dawa inapata kabuli, inapata nguvu kupitia kibali na kile kitendo cha kupita kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Na kibali tulisema tunakitoa bure, hakuna gharama. Lakini pia dua pamoja na kwamba ni ndefu sana, itasomwa bure. Hiyo ni kujipatia ile shifaul jasadi min niranil hasadi, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husuda. Hii ni dawa inayoitwa shifaul jasadi min niranil hasadi. Na tulieleza jana Jumamosi na Ijumaa ya kwamba vyanzo vingi vya matatizo vinasababishwa na husda. Ukiona mtu anashika uchawi anakuroga kwa sababu ana husda. Ukiona mtu anaita majini anakurushia ni kwa sababu ya husda. Ukimuona mtu anakutengenezea fitna kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, katika mujitama anatengeneza fitna, ni kwa sababu ya husda. Amekuhusudu wewe, huenda kwa neema uliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, labda pengine ni neema ya afya au neema ya kipato au neema ya biashara au neema ya ndoa, neema ya kazi na kadhalika. Kakuona wewe umeneemeka, sasa anatamani neema ulioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikuondokee. Ukishamtamania mwenzio neema aliyopewa na Allah imuondokee, tayari wewe unakuwa umemuhusudu. Ukitengeneza fitna umefanya kitu cha ziada baada ya husda. Ukishika uchawi umefanya kitu cha ziada baada ya husda. Vyanzo vyote vya mashakili, matatizo ni kwa sababu ya husda. Ndiyo maana tunasisitizwa sana tunapofanya dua ya Jaljalot inayoambatana na jamvi la Nabii Suleiman, itoke bidhaa hii, shifaul jasadi min niranil hasadi, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husuda. Jumapili iliyopita tulieleza baadhi ya dalili utakazoziona Pale utakapopewa fursa ya kupita kwenye jamvi. Tulisema dalili ya kwanza, zinaweza zikakuvaa nafsi mbili. Nafsi mbili zinaweza zikakukaa wewe. Nafsi moja inakushawishi, inakuambia pita, lakini nafsi nyingine inakuzuia, inakukataza. Na wanawazuoni wameeleza ile nafsi inayokushawishi wewe kupita, muawanatu min Allahi azza wa jalla, ni msaada utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda msaada huo ukaupata kupitia kibali ulichokifunga kwenye mkono wako wa kulia. Ayyadakumullahu binuril a'zam wazadakum qurba min alhadarati sharifati almutahhara, ambacho kimeandikwa akutie nguvu Mwenyezi Mungu kwa nuru iliyotukufu na akuzidishie ukaribu wa kuhudhuria katika hadhara takatifu. Sasa ile nafsi inayokushawishi wewe kupita, muawanatu min Allahi subhanahu wa ta'ala, ni msaada unaotoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ile nafsi inayokuzuia wewe kupita, adawatu shaitan, ni uadui wa shetani. Hata siku moja Mwenyezi Mungu huwa hashindwi. Ile nafsi inayokuambia kupita ndio itakayoshinda, na ile inayokuzuia itashindwa. Allah alikushasema la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na mitume wangu. Mungu huwa hashindwi. Kwa hiyo utapita. Labda wewe mwenyewe uwe ni shetani mwenyewe, maanake kuna binadamu mwingine yeye mwenyewe ni shetani. Sasa hawa tutawasaidia kuwapitisha kwa nguvu tu hawa. Kimuona ana sita sita, tunajua huyu ndio shetani mwenyewe, tunampitisha. Hiyo ni hali ya kwanza ambayo inaweza ikajitokeza. Lakini hali ya pili, pale unajiandaa kutaka kupita, mwili utasisimka, ngozi itajizoazoa, unaweza ukatokewa na vipele mfano wa vipele vya baridi hivi. Hapo jamvi jeupe linajiandaa kufanya operesheni yake katika mwili wako. Dalili mbili hizo. Dalili ya tatu, ukikanyaga unaweza ukatokewa na hali kama ya kupigwa na shoti hivi ya umeme. Kumbe ni jamvi hilo linafanya operation. Lakini pia unaweza ukakanyaga mwili ukaanza kuvibrate, na hii ndio tunaita tashannujatul asabia, mwili una vibrate. Unaweza ukatokwa na jasho jingi, tena jasho lenye harufu kali, harufu chungu. Tuvumiliane tu siku hiyo, harufu chungu. Kuna harufu chungu bwana. Kuna mtu anaweza akatokwa na jasho lenye harufu chungu, ukisikia ile harufu inakimbilia hapa. Nilisema juzi, inakimbilia kwenye koromeo. Tuvumiliane, kila mmoja anatafuta kutatua changamoto za kimaisha. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akahisi vichezo vinaongezeka katika tumbo lake, tumbo kuuma na kuhisi kutaka kujisaidia. Wengine wanaweza wakapatwa na kichefuchefu, na wengine hutapika haswa. Wengine alikuwa hajanywa hata maji, mkojo unambana. Njia za kutoa uchafu ziko nne. Njia ya kwanza unaweza ukatapika uchawi. Njia ya pili utatokwa na jasho sana. Njia ya tatu unaweza ukaharisha. Njia ya nne unaweza ukakojoa. Hizi ni njia nne za kutoa uchawi mwilini. Sasa ukitokezewa na hali hii, jua kwamba jamvi jeupe la Nabii Suleimani limefanya operation yake. Lakini unaweza ukaona giza limekufunika kwenye uso wako, giza nene. Tutakuwa na vijana siku hiyo watawasaidia watu kuwapitisha, maanake utakuwa huoni tena. Lakini pia unaweza ukapata dhiki ya nafsi, kifua kikabana, ni jamvi hilo linafanya operation. Unaweza ukapiga kelele au ukalia bila kujijua, ni jamvi hilo. Wenye mashaitani wa kijini wataangushwa pale, lakini mashaitani wao wataangamizwa. Unaweza ukahisi maumivu kwenye moja ya viungo vya mwili wako, sehemu ambayo imewekwa chipu ya kichawi, utahisi hivyo.
Kama ulikuwa unatembelewa na vitu kwenye mwili, ukiwa unapita vile vinavyotembea vitaongezeka. Kama ulikuwa una vitu vinapiga kelele kichwani vitaongezeka. Lakini mtu mwingine anaweza akapata usingizi mzito wakati anapita, na kwenye huo usingizi anaweza akaonyeshwa televisheni ya siri, anawaona maadui zake nini wamemfanyia, lakini anaonyeshwa pia ufumbuzi wa matatizo yake. Ndivyo linavyofanya operesheni yake jamvi hili. Wengine watahisi mwili wao mwili unawaka moto. Wapo ambao mapigo ya moyo yataenda spidi. Kuna wengine wanaweza kuhisi kutaka kupooza mwili mzima au sehemu ya mwili. Nimekuwa nikifafanua, wewe ambaye utakayehisi hivyo kupooza upande mmoja wa mwili wako au mwili mzima, jua kwamba kama usingepita huko siku za usoni ungekuja kupatwa na maradhi ya kupooza. Sasa jamvi linakwenda kutegua ule mtego, lakini ukishapita pale hutoisikia tena ile hali. Lakini pia wapo ambao watapata maumivu, kama ni wanamume watahisi maumivu kwenye male reproduction system, ule muundo wa uzazi. Kama ni mwanamke atahisi maumivu katika female reproduction system. Basi jua kwamba alikuwa ana matatizo katika mfumo wa uzazi. Wapo ambao wakipita watakuwa wanaona ni kama vile wanapaishwa hivi, jamvi linapaa linashuka, wataona hivyo. Lakini ukishapita pale, hata kama ulikuwa ni mzito, utahisi umekuwa mwepesi. Hii inamaanisha nini? Ile mizigo uliokuwa umebebeshwa umeibwaga kwenye lile jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Tunayafanya haya, hamu yetu sisi, mapenzi yetu sisi, shauku yetu sisi ni kuona nyinyi mnafanikiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sisi tutafanya kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa maarifa, tutakusaidieni kwa kumuomba Allah. Hilo ndilo jukumu tulopewa na Allah, lakini mwenye kazi ya kujibu ni nani? Ukishiriki vyema, kwa nini Allah asikujibu? Na hali ya kuwa kishasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Mimi naamini tutakwenda kufanikiwa, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa leo hatutochelewa sana, hatutochelewa sana, tutasoma dua yetu, na hii ni kwa sababu mimi nina safari ya kuelekea Shinyanga kwenye kongamano la dua linaanza leo majira ya saa 9 hivi au saa 8. Kwa hiyo ndio maana nikasema leo tutaisoma dua mapema ili na mimi niweze kufanya safari. Lakini Ijumaa tutakuwa pamoja, Jumamosi tutakuwa pamoja, Jumapili pia tutakuwa pamoja. Almuhimu watu wachukue vibali, almuhimu wasikilize redio, sababu mada za jamvi zinarushwa Iqra FM, lakini pia zinarushwa Afya Radio. Iqra FM ni taimu moja tu, saa 4 kamili mpaka saa 5 usiku. Afya Radio kuna siku kipindi kinarushwa saa 2 kamili mpaka saa 3 na kuna siku kinarushwa saa 3 mpaka saa 4. Kwa hiyo unafuatilia, unaweza kupata maelekezo. Waambieni na wale ambao hawana taarifa wachukue vibali, wajiandae kwa ajili ya dua hii. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.